Karibu kwenye Typhoon Film TZ. Hapa ndipo simulizi kali, drama za maisha na visa vya kweli huanzia. Kipaji kikiwa na mpango, hakikosi mlango. Subscribe sasa na uwe sehemu ya safari hii ya kipekee.
Hii hapa ni stori ya shujaa Nelson Mandela. Katika kijiji kidogo kinachoitwa Mvezo kilichopo katika mkoa wa Eastern Cape nchini Afrika Kusini, alizaliwa mtoto wa kiume mnamo tarehe 18 Julai 1918 aliyepewa jina la Rolihlahla Mandela. Hili lilikuwa jina la ukoo likimaanisha mtu anayevuta tawi la mti au kwa maana ya undani mtu anayesababisha matatizo. Baadaye akiwa shuleni, mwalimu wake wa kizungu alimpa jina la Nelson, jina la Kiingereza kama ilivyokuwa desturi ya wakati huo wa ukoloni. Nelson Mandela alikulia kwenye jamii ya Thembu, kabila dogo la watu wa Xhosa, akiwa mtoto wa chifu wa kijiji. Alikulia katika maisha ya mila, heshima na maadili ya Kiafrika, lakini kadri alivyokuwa akikua, alianza kuona tofauti kubwa kati ya watu weusi na wazungu, tofauti iliyotokana na mfumo wa ubaguzi wa rangi apartheid ulioanzishwa na watawala wa kizungu wa Afrika Kusini. Maisha ya utotoni na elimu. Mandela alikuwa na kiu ya elimu. Baada ya shule ya msingi, alihudhuria Healdtown, shule ya kimisheni kwa wanaume wa Xhosa, kisha akaenda University College of Fort Hare, mojawapo ya vyuo vya pekee kwa watu weusi. Hata hivyo, alifukuzwa baada ya kushiriki mgomo dhidi ya sera za chuo. Akiwa kijana, alitoroka kwao kuhepa ndoa aliyopangiwa kulazimishwa, akaelekea Johannesburg. Huko alianza maisha magumu akifanya kazi ya ulinzi na ya ukarani, kisha akaendelea kusomea sheria. Hapo ndipo alipoanza kushiriki katika siasa kupitia chama cha African National Congress ANC ambacho kilikuwa kikipigania haki za watu weusi. Harakati za kupinga ubaguzi wa rangi. Mandela alijiunga rasmi na ANC mnamo mwaka 1944 na akawa miongoni mwa waanzilishi wa ANC Youth League ANCYL. Akiwa kijana, aliamini mapambano dhidi ya ubaguzi yalihitaji nguvu, msimamo na kushawishi vijana kuwa mstari wa mbele. Aliongoza maandamano, mikutano ya umma na harakati za kugoma dhidi ya sheria za kibaguzi kama vile pass laws ambazo zililazimisha watu weusi kuwa na kibali maalum cha kusafiri ndani ya nchi yao wenyewe. Mwaka 1952 alianza Defiance Campaign, harakati za kupinga sheria kwa njia ya amani. Akiwa mwanasheria, alifungua kampuni ya kisheria Mandela and Tambo Advocates ambayo iliwasaidia watu weusi waliokuwa wakidhulumiwa na mfumo wa apartheid. Ukomavu wake wa kisiasa. Kadri serikali ya kibaguzi ilivyozidi kuwa na ukatili, Mandela alihamia kwenye msimamo mkali zaidi. Alianzisha kikundi cha siri cha ANC kilichoitwa Mkhonto we Sizwe, ambacho kilianza kufanya mashambulizi dhidi ya miundombinu ya serikali. Alisema hawana budi kutumia njia ya nguvu kujitetea, kwani njia ya amani haikufanya kazi. Mwaka 1962 Mandela alikamatwa na mwaka 1964 akahukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la uhaini na njama ya kuipindua serikali. Alipelekwa kwenye gereza la Robben Island, kisiwa kilichotengwa, ambako alifungwa kwa miaka 8 zaidi ya miaka 27 aliyokaa gerezani. Maisha ya mateso. Mandela alipitia maisha ya mateso. Alilala sakauni, akifanya kazi ngumu kwenye machimbo ya chokaa na kunyimwa haki nyingi za binadamu. Lakini gerezani hakufifia, aliendelea kuwa kiongozi, akiwahamasisha wafungwa wenzake na kufundisha wengine kusoma na kujua haki zao. Aligeuka kuwa ishara ya ukombozi wa watu weusi barani Afrika na duniani kote. Uhuru wake na kuongoza taifa. Mnamo miaka 3 na shinikizo kutoka mataifa ya nje, maandamano ya ndani na machafuko yaliyoongezeka, serikali ya kibaguzi ilikubali kufanya mazungumzo. Mwaka 1990, rais wa wakati huo Frederik W. De Klerk alitangaza kuachiliwa kwa Mandela. Taifa zima lilisherekea. Mandela na De Klerk walianza mazungumzo ya kuunda taifa la Afrika Kusini lipya isiyo na ubaguzi. Wote wawili walishinda tuzo ya amani ya Nobel mwaka 1993 kwa juhudi hizo. Mwaka 1994, Nelson Mandela alichaguliwa kuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini kupitia uchaguzi huru wa kidemokrasia. Akiwa rais, Aliongoza jitihada za maridhiano ya kitaifa kupitia Tume ya Ukweli na Maridhiano, Truth and Reconciliation Commission, badala ya kulipiza kisasi kwa waliomdhulumu wale huo. Mafanikio na urithi wake. Mandela hakutaka kubaki madarakani kwa muda mrefu. Alitumikia kipindi moja 1999 na kuachia madaraka kwa amani. Baada ya kustaafu, alianzisha taasisi nyingi kama Nelson Mandela Foundation kwa ajili ya elimu, afya na haki za binadamu. Aliheshimiwa na viongozi kote duniani na alitembelea nchi nyingi kama balozi wa amani. Mandela alitoa msukumo mkubwa kwa mapambano dhidi ya ukimwi na kutetea haki za watoto na wanawake. Kifo chake na heshima alizoachiwa. Nelson Mandela alifariki dunia tarehe 5 Disemba 2013 akiwa na miaka 95. Dunia ilihuzunika, viongozi kutoka kila pembe ya dunia walikusanyika kwa ajili ya mazishi yake. Alifariki akiwa shujaa wa kimataifa, mfano wa uvumilivu, msamaha, hekima na uongozi wa kiliwa. Urithi wa Nelson Mandela. Leo Mandela anakumbukwa kama shujaa wa uhuru, ishara ya amani na msamaha, mwanaafrika halisi aliyepigania utu wa mwanadamu bila chuki, rais aliyeamini demokrasia zaidi ya mamlaka binafsi, kiongozi aliyesema, "Education is the most powerful weapon which you can use to change the world." Nelson Mandela hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa sauti ya walio kimya, nguvu ya wanyonge na mwangaza katika giza la ubaguzi. Maisha yake yanabaki kuwa mwongozo kwa vizazi vinavyokuja, na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu Typhoon Film TZ.